Karibu sana mpendwa msikilizaji, ni Sauti ya Kikristo nyumbani mwako, Radio Maria 107.3 FM. Jina langu ni Padri Geraldo Munyeni kutoka shirika la Watafakari wa Eneza Injili ya Moyo wa Yesu Kristu, na kukaribisha kwenye kipindi hiki cha katekizimu yetu. Ni muda mrefu sana mpendwa msikilizaji kukua pamoja nanyi kwenye redio yetu, redio hii ambayo tunaipenda, redio ya mama ambayo tulianzisha miaka kadhaa iliyopita. Nashukuru sana, naipenda sana redio yetu, Radio Maria. Basi tuanze na katekizimu yetu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Mwenyezi, Baba wa milele, twaja stahani mbele zako uweze kutubariki tunapoendelea na kipindi chetu cha katekizimu, tunapojadiliana, tunaposoma, tunapoelimika kuhusu kipindi hiki cha Kwaresma ambacho tuanza kesho kwa kupakwa majivu. Bwana uweze kuwabariki wapendwa marafiki wa Radio Maria, msikilizaji popote alipo, baraka zako ziwe kuwa pamoja naye. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi mpendwa msikilizaji, wakati huu ni kipindi cha Kwaresma. Tunaanza kipindi cha Kwaresma. Kwaresma ni nini? Kipindi cha Kwaresma ni wakati ambapo tunafungua milango ya mioyo yetu, naifungua iwe pana ili tuweze kumwelewa Bwana wetu Yesu Kristu kwa undani, ili itakapofika Ijumaa Kuu na wakati wa Pasaka, basi isikuwe ni kama siku nyingine, bali ikuwe ni wakati tunapata fursa ya kujazwa na neema kedekede, neema tele kutoka ambayo Mungu atatukirimia. Tutakapopakwa majivu siku ya Jumatano ya Majivu, ni siku ambayo hususan wakati wa Kwaresma unapoanza. Na kipindi cha Kwaresma ni kipindi kitakachochukua takribani siku 40. Baba Mtakatifu Francisco, Papa Francisco anasema kwamba kipindi cha Kwaresma ni kipindi ambacho wakati ambapo tunapata mwamko mpya, mwamko wa kutikisa ulegevu ulioko katika maisha ya Mkristu, ili aingie katika maisha ya sala, afungue roho yake ili yale magugu na miba ambayo yameingia katika maisha yako ya kiroho yaondolewe, ili ile mbegu ambayo Yesu ameipanda katika moyo wako, katika roho yako iweze kukua. Basi Papa Francisco anasema ni wakati ambapo tunafaa kumtumainia Mungu zaidi na zaidi. Mpendwa msikilizaji, Mama Kanisa anaona katika fikra zake kwamba ni wakati ambapo tunatarajia ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristu kama mfalme, na ni wakati ambapo tunashinda kutokana na kushinda dhambi na pia kumwangalia Yesu katika msalaba wake mtakatifu. Basi ni wakati wa kumrudia Mungu. Ukisoma kitabu cha Yoeli sura ya 2 aya 12, kitabu cha Joel chapter 2 verse 2, Biblia inasema kwamba rudini kwangu kwa moyo wenu wote, jinsi ambavyo wimbo unavyosema, nirudieni. Nirudieni kwa moyo wangu wote, kwa kufunga, kwa kulia, kwa kuomboleza. Yararueni mioyo yenu, sio mavazi yenu. Ukisoma kitabu cha Yoeli, Biblia inasema vizuri, Yesu pia anasema hivyo. Ni wakati wa kumrudia Mungu kwa moyo wako wote, kwa kufunga, kwa kilio, kwa kuomboleza na kwa kurarua mioyo yetu, bali si mavazi yetu. Ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kuongoka, ni wakati wa kuvunja-vunja madhabahu ya giza, ni wakati wa kutafuta neema ya Mungu, ni wakati wa kukua katika urafiki wako na Mungu. Basi Yesu ni mwaminifu, ni rafiki mwaminifu ambaye hawezi kutuacha hata tukiwa katika dhambi. Bwana Yesu anatutazama kwa upole, na anaongojea kurudi kwetu kwake. Wakati unaona, wakati maisha yako kama Mkristo inafika wakati unaona umeingia katika dhambi, umeishi katika dhambi, na Yesu anakaa tu pale ametulia tu, anakungojea, anakuambia njoo kwangu, njoo kwangu, na anakutarajia uje kwake, na yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kufungua milango, yuko tayari kukusaidia katika vita vya kiroho. Basi hiyo ni muhtasari tu wa kipindi hiki ambacho tunachoanza, kipindi cha Kwaresma. Kipindi cha Kwaresma, twende katika historia ya kipindi cha Kwaresma. Historia ya kipindi cha Kwaresma. Neno ambalo limetumika la Kwaresma ni neno ambayo katika kanuni ya mtaguso wa Nisea kwa Kigiriki ulikuwa unaitwa Tesarakonta. Tesarakonta, neno la Kigiriki yamaanisha 40, 40. Jinsi ambavyo tunavyoelewa, kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kujitayarisha. Kujitayarisha katika sherehe za Pasaka ambazo zatumia takribani siku 40. Kila Mkristu anaalikwa katika sherehe za Pasaka kumsherekea Kristu aliyemfufuka ama Kristu mfufuka. Basi baadaye, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kipindi cha Kwaresma ambacho tunaanza ni kipindi kitakatifu, na kilele cha sherehe ya Pasaka, kilele cha kipindi cha Kwaresma ni sherehe za Pasaka ambazo tumesema kwamba tunasherehekea Kristu mfufuka. Basi wakati wa kipindi cha Kwaresma ni wakati wa kujitayarisha. Ni wakati wa kujitayarisha. Tunajitayarisha ili kumsherehekea Kristu aliyeshinda Kalvari. Mpendwa msikilizaji, muda ambao umewekwa ni muda ambao tunamwangalia Yesu Kristu ambaye alitumia siku 40 katika nyika. Alienda kule in the desert kabla ya kuanza kazi yake ya utume. Before he started his public ministry, Kristu alienda kule kwenye desert kujitayarisha. Akaongozwa na Roho Mtakatifu kule nyikani, akajaribiwa na yule muovu Ibilisi. Alifunga siku 40 na mchana na usiku, na baadaye akapata kushinda. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 4 aya kwanza hadi la pili. Basi kwa Kilatini neno Kwaresma ama Quadragesima ambayo imetolewa kwa lugha ya Kilatini pia, ama lugha la Kiitaliana kwa Kwaresma, na kwa Spanish Espanyol wanasema cuarenta, na lugha tofauti tofauti, hata kwa Kiswahili tunasema ni Kwaresma. Basi katika kwa Kizungu wanalipa jina Lent, kwa Kizungu basi wanaita Lent. Hivyo basi ni wakati mrefu, na kwenye kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi ambacho tunaalikwa nasi tuweze kushirikiana na Mungu, kushirikiana na neema ya Mungu, to cooperate with the grace of God, na kufanya mambo ambayo yanatukaribisha sana kwa neema ya Mungu, initiatives. Na ni si wakati wa furaha na mbwembwe, lakini ni wakati ambapo tunatulia sasa katika Bwana, tunatulia mbele zake Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata neema hizo kamili. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kipindi hiki katika Injili ya Mathayo sura ya 4 ni kipindi ambacho kinasisitiza mfungo. Katika mtaguso wa Nisea katika kanuni ya 5 inasisitiza umuhimu wa kufanya malipizi, umuhimu wa kuitisha msamaha, katika maisha yetu ya Kikristo na jinsi ambavyo tunavyoweza kuwasiliana pamoja, kusameheana na kuishi maisha ya pamoja kama jamii ya Wakristo. Basi mpendwa msikilizaji, kipindi cha Kwaresma si kipindi cha Katoliki peke yake. Kuna madhehebu mengine ambayo kwayo wakati tunapo wanafanya pia Kwaresma na wanafunga nyakati hizi siku 40. Kanisa Katoliki la Roma, kanisa la Orthodox pia wanafunga, na madhehebu mengine pia wanafunga siku hizi 40, siku za Kwaresma ama Lent. Basi hata Waprotestanti, makanisa na madhehebu zile za Protestanti pia wanapeana umuhimu sana na wana mtazamo wao hususan kwenye kipindi hiki cha Kwaresma, na kuna mtaguso kadha wa kadha, mikutano kadha wa kadha za kitambo sana ambazo walisisitiza na wanafuatilia kulingana na dini yao. Na pia katika kanisa la England, the Church of England, wao in the article 21 of the 39 articles in the Church of England, which was promulgated mwaka 1563, wanapeana umuhimu sana ile mkubaliano ambao ulifanyika kwenye mtaguso wa Nisea kuhusu kipindi hiki cha Kwaresma. So Lent is very ecumenical, si ya kanisa Katoliki peke yake, bali hata madhehebu mengine wanapeana umuhimu wa kipindi hiki cha Kwaresma. Basi kipindi cha Kwaresma kina unaweza liangalia kwa mapana mawili: furaha na matayarisho. Jinsi ambavyo mtaguso wa Vatikano wa pili wa liturujia ambao unaitwa Sacrosanctum Concilium 109 hadi 110, ambapo kinasema kuhusu kipindi cha Kwaresma. Nasema ni wakati ambapo tunaitwa tena, being recalled, kujitayarisha kwa ubatizo, kujitayarisha kwa toba, na kinamfanya msikilizaji aweze kusikiza kwa makini neno la Mungu na kujitolea katika ibada na katika sala ili kusherekea fumbo hili takatifu la Kristo. Pia mpendwa msikilizaji, katika kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi ambacho kinaleta liturujia inabadilika. Na liturujia basi inatuelekeza katika toba, liturujia inatuelekeza katika mfungo, na liturujia inatuelekeza katika msamaha na kumtafuta Mungu katika sakramenti ya kitubio. Na pia unaona katika liturujia kuna njia za msalaba ambayo lazima tufanye. Makanisa mengi najua wameweka mikakati siku ya Ijumaa. Ijumaa, every Friday unakuta makanisa mengi sana katika kanisa Katoliki wanafanya njia ya msalaba. Kwa hiyo basi nilivyosema ni mama kanisa, kazi yake mama kanisa hususan ni kutuleta sisi katika ile hali ya toba, penitential act, na zile mambo ambayo tutayafanya wakati huu ili watu waweze kutoka katika dhambi na kumrudia Mungu. Ujue, ikumbuke kwamba Baba Mtakatifu mwaka huu ameutangaza mwaka wa 2024 uwe mwaka wa sala. Na tunaanza sasa kipindi cha sala kuanzia kesho. Watu wengi wanajua kesho ni siku ya Valentine. Sasa Mungu anasema hakuna Valentine. Mungu amesema sasa ni wakati wa maombi. Sasa kwa hiyo basi uhakikishe umeenda ukapakwa majivu siku ya Jumatano. Jinsi ambavyo kanisa inatufundisha katika amri sita za kanisa kwamba funga siku ya Jumatano ya majivu na usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Kwa hivyo ni siku ya umuhimu sana wa Kristo wapendwa, mahali popote ulipo, hakikisha umeenda kwenye ibada ya misa ukapakwa majivu, tuanze kwa pamoja. Kwa sababu jinsi ambavyo Yoeli anatuambia Joel chapter 2 verse 12 hadi chapter 2 verse 13, anatuambia return to the Lord your God, rudi kwa Bwana wako, kwa Bwana wetu, kwa Mungu wako, mrudie Mungu wako, for he is gracious and merciful, kwa sababu Mungu ni mwenye neema na mwenye huruma, hakasiriki, lakini ana upendo usio na mwisho, naye atakuokoa.
Return to the Lord your God, for he is gracious and merciful, slow to anger and abounding in steadfast love, and he relents over disaster. Hivyo basi ni wakati wa kumrudia Mungu kwa moyo wako wote. Ndoto ambazo umekuwa ukiombea, ni wakati ambapo unaziweka hizo ndoto zako katika sala. Things will fall into place. Mambo yataenda mazuri. Tunafungua mwaka huu na kuomba. Tumepitia mambo mengi sana miaka iliyopita, na ni wakati ambao tunaomba Mungu mambo yaende vizuri. You believe that God will turn out things. Mungu atabadilisha mambo. Unaweza kuwa unaombea mtoto wako ambaye ameingia katika uraibu wa bangi na mihadarati, hawapati kazi, hawaolewi. Unaweza kuta maybe uko kwa madeni, unaomba Mungu akatua mfungo mtakatifu niweze kushinda vita dhidi ya yule muovu na kadhalika na kadhalika. Basi mpendwa msikilizaji, twende katika awamu nyingine ambapo tutazungumza kuhusu kwa nini mama kanisa ameweka siku 40. Why 40? Siku 40 inamaanisha nini kwenye kipindi cha Kwaresma? Siku 40 inamaanisha nini? Kwa sababu siku 40 ni wakati ambapo tunafunga chakula kwa sababu za kiroho, na hizo sababu za kiroho zinatusaidia kumkaribia Mungu zaidi. Na nimesema kwamba madhehebu mengi, hasa zile madhehebu za Abrahamu, wanafunga siku 40. Wayahudi hufunga siku 40. Wakristo pia tunafunga siku 40. Waislamu wanafunga siku 40 katika kulingana na dhehebu yao ambapo wanaita Ramadhani. Basi kinachojiri katika hizo siku 40 ni kufunga chakula, chakula tu kulingana na uwezo fulani. Kuna wale ambao wanaweza funga breakfast, wanakula lunch na supper. Kuna wale wanafunga the whole day alafu wanakula peke yake supper. Kuna njia tofauti kulingana na hali yako ya afya na maagizo ambao umepewa na daktari na pia jinsi ambavyo mama kanisa anavyofunza. Kwa hivyo basi focus ama shabaha ni sala na pia kuwasaidia maskini kwa kuwapa wale ambao hawana uwezo, kuwapa chakula na kuwapa vinginevyo. Basi kwa nini siku 40? Siku 40 imetajwa mara 146 kwenye Biblia Takatifu. It has been mentioned 146 times in the Bible. Kwa sababu neno 40, 40 ina ishara yake. 40 inamaanisha siku ya majaribio, testing, wakati wa kupitia ama trial, wakati wa majaribio. Kwa hiyo basi katika karne ya 4 Wakristu, jumuiya ya Wakristo tofauti tofauti katika karne ya 4 waliweza kuanza kufunga zaidi ya siku 40. Lakini mama kanisa akaiweka siku ya 40. Walifunga siku chache kabla ya sherehe za Ijumaa Kuu na siku ya Pasaka. Lakini mama kanisa akaweka hususan siku 40. Ukiangalia katika Biblia, Musa aliishi maisha yake baada ya kutoroka kule Misri, aliishi miaka 40 akiishi kule kwenye jangwa kabla ya Mungu hajamchagua aende kuishi kuwakomboa Wayahudi kutoka Misri. Na pia Musa alikuwa ameishi Misri miaka 40. He had stayed in Egypt for 40 years. Na wakati alipotoroka Misri alienda kukaa kule kwenye desert, kule jangwani, alikaa pia miaka 40. 40 Mungu akamuita akamwambia Musa aende akomboe Wayahudi kutoka Misri. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura 24 aya 18 na pia sura ya 34 aya ya kwanza hadi 28, Musa alipopanda mlima wa Sinai alikaa pale muda wa takribani siku 40 mchana na usiku akipokea amri kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Musa pia alituma wale majasusi, those spies, majasusi waliotumwa na Musa waende waangalie ile nchi ya ahadi ambao Waisraeli wangeweza kwenda kuichukua, ambapo mali Mungu alikuwa amewaahidia. Aliwatuma wale majasusi wakachukua siku 40. Ukisoma kitabu cha Numbers, kitabu cha Hesabu sura ya 13 aya 25 na sura ya 14 aya ya 34. Tunazidi kuchambua neno 40 kwenye Biblia. Nikwambia kwenye Biblia imetajwa mara 146. Pia mpendwa msikilizaji, Nabii Yona ambaye alitumwa awaonye wakazi wa Ninawi wasipotubu siku 40, mji wa Ninawi, jiji la Ninawi litaharibiwa. Basi wakavaa magunia wakafunga takribani siku 40. Mpendwa msikilizaji, wale wafalme watatu wakuu wa Israeli, Sauli, Daudi na Suleimani, kila mmoja wao aliweza kuwaongoza Wayahudi, taifa hilo la Kiyahudi, takribani miaka 40, kuanzia mwaka wa 1050 hadi mwaka wa 930 kabla ya kuja kwake Yesu Kristo. Unajua miaka zilikuwa zinahesabiwa kurudi nyuma. Baada ya ufalme wa Israeli kupasuka pande mbili, taifa la kaskazini na taifa la kusini, the Northern Kingdom and the Southern Kingdom, Mfalme Yoashi katika utawala wake alitawala takribani miaka 40 kama mfalme wa Yuda, kule taifa la kusini. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya 29, Abrahamu alipokuwa anazungumza na Mungu kuhusu mji wa Sodoma na Gomora, alimuuliza Mungu kama kuna watu 40 ambao ni watenda wema, ambao ni waaminifu. Kama kuna watu 40 anaweza kuliharibu ama kuliangamiza mji ama miji ya Sodoma na Gomora. Ukiangalia pia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 25 aya 20 ama 26 aya 34, pia tunamuona Isaka na Esau. Isaka na Esau walikuwa miaka 40 wakati ambapo waliweza kuoa ama kupata wake. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 7 aya 12 pia unampata kwamba wakati ambapo gharika ilipokuja, ambapo mvua ya gharika iliponyesha duniani, ilinyesha takribani siku 40 mchana na usiku. Wakati ambapo pia katika kwenye Biblia Takatifu kitabu cha Mwanzo sura ya 50 aya 3, Yakobo ambaye aliitwa Israeli alikufa kule Misri. Wa Misri walitumia takribani siku 40 wakifanya embalming ile mwili wa Yakobo, wakitengeneza wenye wa Misri walikuwa kuna njia walikuwa na hifadhi miili za watu ambao walikuwa na taadhima kuu, embalming, yani kufanya hiyo mwili ikae miaka mingi sana. Walitumia siku 40 kutengeneza huo mwili wa Yakobo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 50 aya 3. Kitabu cha Ezekieli, Nabii Ezekieli sura ya 4 aya 6. Nabii Ezekieli alilala kwa upande mmoja takribani siku 40 kuashiria dhambi za nyumba ya Yuda. Nabii Eliya, Elijah. Nabii Eliya alitumia takribani siku 40, alikaa siku 40 bila kula, alifunga siku 40 bila kula au kufunga katika mlima wa Horebu. Twende kwake Yesu Kristu. Yesu Kristu alijaribiwa. Kristu alijaribiwa akiwa jangwani na Ibilisi mara tatu, akiendelea na zile siku zake 40 mchana na usiku alipofunga akijitayarisha kuanza kazi yake ya utume. Kristu pia aliwatokea wanafunzi wake na watu wengine waliokuwa karibu Takribani siku 40 baada ya kufufuka kwake kutoka kifo. Kwa hiyo basi nambari 40 inaashiria pia generation ya mwanadamu kwa sababu ya dhambi, na unasikia watu wao wanasema life begins at 40. Kwa hiyo basi 40 ni siku ya umuhimu, ni nambari ya umuhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa basi wana wa Israeli waliadhibiwa na Mungu wakati ambapo walikuwa katika safari ya kwenda nchi ya ahadi. Walikaa takribani miaka 40 kabla ya kufika kwa nchi ya ahadi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya punishment ambayo Mungu alikuwa anawapatia wale kizazi ambacho kilikuwa wakati huo, kizazi kilikuwa cha kulalamika sana. Hicho kizazi Mungu alihakikisha kwamba hicho kizazi hakifiki Misri. Hicho kizazi kiliangamia. Kizazi ambacho kilifika Misri, ambacho kiliongozwa na Joshua, ni kizazi tofauti. Kwa hivyo basi walitumia miaka 40. You know, when God wants to destroy a generation, anahakikisha hiyo kitu inaendelea kwa hiyo generation mpaka hiyo generation inaisha, alafu analeta baraka fulani kwa generation fulani, kama vile alivyofanya katika hawa Wayahudi. Ukisoma Injili ya Mathayo sura 24 aya ya kwanza, ama kitabu cha Injili ya Marko sura ya 13 aya ya kwanza hadi la pili. Kwa hivyo basi Yesu siku kadhaa kabla ya kupitia njia ya Kalvari, siku kadhaa kabla yake kusulubiwa msalabani, alitabiri. Yesu alifanya utabiri na akasema kwamba jiji la Yerusalemu litaharibiwa na Warumi. Miaka 40 baada ya kusulubiwa kwake Yesu Kristo, mwaka wa 30 baada ya kifo cha Kristo, 30 AD, Warumi walikuja na majeshi yao wakaliharibu jiji la Yerusalemu na wakaliangusha hekalu la Yerusalemu. 40 years after the crucifixion of Jesus in 30 AD. Na wengine wanasema 70 AD iliangushwa hekalu la Yerusalemu iliangushwa na jiji la Yerusalemu likaangushwa. Basi mpendwa msikilizaji, ni saa 3:33. Ningependa tukupiga unyunyu kidogo. Kama una swali unaweza tuma kupitia SMS yetu kulingana na jinsi ambavyo Godwin, hebu wapatie SMS alafu ndio tuende kwenye short break. Tutakaporudi basi waulize maswali yote kuhusu Lent. Tutakaporudi tutaangalia basi nini ambacho tunaweza kufanya, nguzo maalum, zile nguzo ambazo tunazitumia wakati huu wa kipindi cha kufunga, nguzo Pillars of Lent, nguzo za kipindi cha Kwaresma, nguzo ya sala, nguzo ya kufunga na almsgiving. Tutakuja kupiga msasa hizo, alafu pia tukuambie jinsi ambavyo nini unapaswa kufanya kama mpendwa msikilizaji na Mkristu wakati huu wa kufunga wa Kwaresma, unapaswa kufanya nini?
Utambi mchafu wa moshi mzito, hata uzima kadhalika mwanzi uliopondeka kamwe hata uvunja. Bwana Yesu milele yote atanipigania, hataniacha. Bwana Yesu niangamie, atanipigania. Najua mtetezi wangu ni mwema, mwenye huruma, mwingi wa rehema, asiye yahesabu maovu ya watu.
Kabisa mpendwa msikilizaji, hata nitupa Bwana wetu Yesu Kristu. Ni mimi Padri Gerald kutoka shirika la Tafakari waeneza Injili ya Moyo wa Yesu Kristu kwenye katekisimu yako ya Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, 107.3 FM. Tunazungumza kuhusu kipindi cha Kwaresma. Basi kuna nguzo tatu za umuhimu sana ambazo Wakristo tunahimizwa tuweze kuzifuata wakati huu wa kipindi cha Kwaresma. Nguzo ya kwanza ni nguzo ya sala, prayer. Nguzo ya pili ni nguzo ya kufunga chakula, fasting. Kufunga chakula ama kitu chochote ambacho unaona unapokiacha kitakusaidia kumkaribia Mungu zaidi na pia kusaidia wasio na bahati ama chakula ama maskini, alms giving. Wakatoliki wengi tumefunzwa, hasa tukiwa wadogo, tukiwa watoto, tumefunzwa ku give up something, kuachilia kitu fulani wakati wa Kwaresma. Hizi ni zile sacrifices ambazo tunafanya wakati wa kipindi cha Kwaresma ambazo kwazo ni kama malipizi. Kama wakati watu wa Ninawi walipo tubu, walipohubiriwa na Nabii Yona. Katika historia wa Kristo tumeona kwamba katika kufunga prayer, kufunga katika sala, katika kufunga fasting na kusaidia wasiojiweza, imekuwa nguzo muhimu sana ambayo imekuwa ni baadhi ya mambo ambayo tunayofanya ili tuweze kutubu na tuweze kumrudia Mungu. Basi Wakristo wa Katoliki wengi na wakati huu, nyakati hizi pia tunaambiwa tu kuna kitu unapaswa kuliacha. Kuna mambo ambayo unafaa uyaweke pembeni na uyaache, labda unaweza kuyaacha kabisa. Tuna zile tabia ambazo tuko nazo, unafaa uangalie kama zinamfurahisha Mungu. Kuna mambo ambayo unaweza kaa bila kuyafanya, ili uweze kuwa kwenye kipindi rasmi, kipindi cha Kwaresma. Huwa ninaambia watu pia, kama wewe ni mgonjwa na unafaa uwe unakula chakula kwa sababu ya hali ya afya, kuna mambo unaofaa uyaache ama uyaweke pembeni. Kama kuna kipindi sana unapenda sana ya televisheni, unaweza wacha kuona hicho kipindi. Kama unapenda social media, unaweza uninstall an application. Kama unapenda TikTok, unaachana nayo. Kama una uninstall. Kama ni Twitter ama X, unaweza kuuninstall. Ukimaliza wakati wa kufunga, basi una reinstall. You know, kuna mambo ambayo unaona mahali unakuamilia, mahali unajua kwamba hii ni kama penance. Nikikaa bila kufanya hivi, ninaona ninakaa na kumkaribia Mungu na ninasikia ka uchungu fulani. Ndio unasikia hii kweli nimefunga. Jinsi ambavyo unaweza kaa bila kula chakula. Hebu fanya hivi siku kama leo, ukae bila kukula lunch mpaka jioni wakati wa sapa kitu saa 1 hivi, utasikia kweli yenyewe nimejinyima. Ndio inaitwa the spirit of Lent. Pia kusaidia watu. Uko na viatu pea mingi pale, ni wakati hizo viatu, toa hizo viatu pelekea wale ambao kuna kiatu unavaa mara moja kwa mwaka ama kwa mwezi. Kuna nguo hata hujaivaa since last year, umevaa tu mara moja. Hiyo nguo basi wacha kuiweka hapo, ikae hapo. Kuna mtu anafaa avae hiyo nguo na aivae kila siku. Kwa hiyo basi prayer katika sala, nguzo ya kwanza ni sala. Tunapa umuhimu sana sala kwa sababu sala inatukaribisha sisi, kutukaribisha sana na Kristo. Mimi kama mimi mtawa, maombi yetu yanaanza saa 12 wakati wa kipindi cha Kwaresma, na ingia kanisani kitu saa 11:30 ama saa 11, unapiga lisali moja na Mungu, unasali sala zako. Jioni kabla hujaenda kulala, napitia kule kwa chapeli yetu, unaongea na Mungu karibu takribani miaka siku 10, karibu dakika kama 15, dakika 10 hivi. Spirit of prayer, ili uweze kupata neema pekee ya Mungu. Kama huwezi omba, utapataje neema? Niruhusu nizungumze kuhusu kufunga chakula. Kufunga chakula tangu jadi tumekuwa tukifanya tendo hili, na inatutayarisha vizuri katika kipindi cha Pasaka. Nyakati za kwanza, kanisa la kwanza kule mwanzo mwanzo, watu walifunga, walikuwa na upeana umuhimu sana kufunga takribani siku 40. Na zamani za kale walifunga siku 2 tu kabla ya kusherehekea siku kuu ya Pasaka, lakini ikarefushwa hadi siku 40 ya kujitayarisha.
Mtaguso wa Vatican II, wa Vatikano wa pili, imetuita ili tuweze kuangalia mambo yale ambayo tunaweza kuyafanya, ambayo zilikuwa zinafanywa kitambo, ambayo itatusaidia kujiingiza zaidi katika kipindi hiki cha Kwaresma. Alafu la tatu pia ni kujinyima. Kujinyima. Mama Kanisa ametufundisha siku ya Jumatano ya Majivu. Usile nyama siku ya Jumatano ya Majivu. Ufunge hiyo siku. Ni siku ya kufunga. Na Alhamisi Kuu, siku ya kufunga. So tukianza kesho kufunga, twende kwa hiyo marathon ya kufunga. Ufanye kipindi hiki cha maajili, kipindi hiki cha Kwaresma ikuwe kipindi cha kipekee ambao ni kama hujaifanya kipindi kama hiki. Kwa sababu kuna mambo mengi wa Kristo wapendwa tunaombea kanisa letu, familia yako, nchi yetu, hali ngumu ya kiuchumi. Hivyo basi tunaweka haya yote kwa sala. Na pia kuwakumbuka kwa wale ambao hawana, alms giving. That's the third pillar of Lent. Nguzo ya tatu ya kipindi cha Kwaresma, kuashiria kwamba tunawajali wale ambao wana mahitaji, na pia shukurani kwa Mungu Baba Mwenyezi, kile ambacho Mungu ametukirimia na akatupatia kwa ziada. Basi tunafanya kazi hizo za ziada kwa kumbuka wale ambao hawana uwezo. Na la mwisho, mpendwa msikilizaji, ni mambo gani ambayo unapaswa kufanya wakati huu wa kipindi cha Kwaresma? Unapaswa kufanya nini? Ya kwanza, wakati huu ni wakati ambapo una kuangalia Mungu kwa karibu sana kwenye akili yako, kwa roho yako, ili uweze kukua kiroho. Unalegeza moyo wako ambao nimekuwa mgumu sana kusamehe, pia nawe ili uweze kusamehewa. Ukiamka asubuhi na mapema, tafuta nafasi ya kuongea na Mungu wako. Mtafute Mungu wako. Ukisoma kitabu cha Yakobo, barua ya Yakobo sura ya 1 aya 8, mtu ambaye amegawanyika hawezi kusimama wima. Basi usigawanyike, simama wima na kanisa na viongozi na watoto wako na familia, ili tuweze kupata neema za kipekee hasa wakati huu wa kipindi hiki, kipindi cha Kwaresma.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Takaseni mikono yenu iliyo na dhambi, safisheni mioyo yenu yenye nia mbili. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo